Kwa majina naitwa Peter Inyasi Mkawe, nagombea udiwani kata ya Sinoni. Nimekishukuru chama changu kwa kuniteua kugombea katika kata hii ya Sinoni. Changamoto za kata yangu nazifahamu zote kuanzia mtaa mmoja hadi mitaa mingine. Ninajua katika kata yangu ina changamoto kubwa ni barabara. Barabara kama mnavyofahamu, kata hii maji mengi yanatoka juu yanashuka chini. Kwa hiyo kata yetu ina changamoto ya mitaro. Nikianzia mtaa wa makao mapya ambao tumezindua kampeni yetu hapa, kuna changamoto ya mitaro hiyo. Kuna maji yanayotoka huko juu yameshaweza kusababisha athari ya kubeba darasa moja pale sekondari ya Sinoni, na hata yamekuwa chanzo kuteleza kwenye kanisa la Mzarubi hapo. Kwa baada ya hapo nitakapoingia kwenye halmashauri tutahakikisha kushirikiana na baraza la madiwani pamoja na wenyeviti wangu wa mitaa kuanza na changamoto ya mitaro. Tukiweza kutengenezea mitaro itapunguza athari ya uharibifu wa barabara, kwani tukiendelea kumweka moram bila kuwa na mitaro tutaharibu, inakuwa ni bure. Unamwaga mwaka huu kwa kwaru, baada ya muda mfupi mvua ikinyesha inachukuliwa na maji. Upande wa barabara zetu kuna changamoto ya vivuko karibu katika mitaa ya Engosengiu, mtaa wa Njaptian na mtaa wa Rumekoya. Tutaungana na madiwani wenzangu katika baraza la madiwani ambao kata yetu inaungana na Lemara na kwa upande wa kule chini inaungana na Engutoto ili tuweze kupata kivuko cha daraja ambapo itasaidia urahisishaji wa usafiri. Badala ya mtu kuzunguka kurudi mpaka mjini, itakuwa ni rahisi kupitia kule kuunganika na Njiro. Ukirudi kwa upande wa huku juu itakuwa rahisi kuunganisha na Lemara, kwa sababu tuna watoto wanatoka kule wanakuja shule hizi ya Sinoni na kuna watoto pia wanatoka huku Sinoni wanakwenda shule ya Lemara. Imekuwa ni changamoto kubwa wakati wa mvua zinaponyesha. Lakini pia kuna tatizo la afya kwenye kata yangu, ina wakazi zaidi ya watu 58,000, lakini hatuna kituo cha afya. Kwa kipindi hichi ambapo Mama Samia anakazana kuhakikisha kila kata inapata kituo cha afya, tutakwenda kuomba na sisi katika serikali yetu tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan tuhakikishe basi tunapata zahanati ambayo inaweza kutusaidia. Pia tuna tatizo la kusoma watoto kwenda mbali. Watoto wetu wengi sengine wanaweza kupangwa kule Naura au mbali zaidi. Wazazi wetu hawana uwezo wa kuwapeleka mabasi matatu. Tukitambua hapa kata ya Sinoni tuna zaidi ya shule ya msingi sita ukichanganya pamoja na za binafsi. Ukiangalia shule moja iliyoko ya Sinoni haiwezi kutosha watoto hao. Ukiangalia pia kuna majirani wa shule watu wa Lemara wanakuja hapo kusoma katika shule ya msingi Sinoni pamoja na Ukombozi. Wengine wanatoka Sokoni 1, wengine wanatoka daraja mbili. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kubwa ya idadi ya watoto wanafunzi wanaosoma katika shule hizo mbili pamoja na Engosengiu pia. Kwa hiyo nitakwenda tujenge hoja tuhakikishe kwamba tunapata shule nyingine ya sekondari pamoja ikiwezekana na kupata shule nyingine ya msingi ili kuweza kupunguza msongamano wa madarasani katika wanafunzi hao. Lakini pia tuna swala la mikopo kwa kina mama. Tunakwenda kuongea na halmashauri, najua kuna mikopo ambayo inatenga kina mama pamoja na vijana. Tutahakikisha mikopo hiyo inapatikana, lakini pindi wanapopata mikopo hiyo basi tutaandaa utaratibu wa kutoa elimu ili wanaweza kutumia hela hizo watumie katika njia nzuri. Badala wakati sasa hivi unakuta mtu anapata mkopo anakwenda kulipa kikoba, anaenda kuingiza kwenye mambo ya waksi, anashindwa kuingiza kwenye lengo la mkopo huo. Kwa hiyo tutajitahidi kutoa elimu ili waweze kutumia katika njia nzuri. Kuna tatizo la ulinzi. Tuna tatizo la ulinzi na usalama. Kata yetu imebarikiwa kuwa na mitaa saba, lakini mitaa minne ina silaha na mitaa miwili tu ndio ina uwezo wa kutumia silaha hizo katika ulinzi. Lakini bado ulinzi unaofanyika ukizi kukiangalia na hali ambayo sasa hivi kulikuwa kuna teknolojia kubwa ambayo imekuja ya kufunga system camera, ambapo tutaweza kujitahidi kushirikiana na wakazi wa hapo wenye nyumba kuhakikisha kwenye zile sehemu tunafunga system camera na kuweza pia kupeleka hoja hii katika halmashauri kuanzia kwenye barabara zetu hizi kubwa zinazowekwa tukaweza kufungiwa system camera. Itasaidia kupunguza chanzo cha uhalifu katika kata yetu, pia katika wilaya yetu ya Arusha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika kata yetu hii ya vijana, swala la ajira, lakini tutaongea na vijana wetu tuangalie namna gani ya kuanzisha utaratibu wa kuweza kujiajiri wenyewe. Rai yangu kubwa katika wananchi kujitokeza ni kuomba kuhakikisha kumchagua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kura zote za ndio, kwa kuweka tiki.
Lakini pia kuweza kumchagua mbunge wetu Christian Paul Makonda, na mwisho kuweza kuhakikisha tunamchagua diwani wa kata hii, na pia sio kuishia kwenye kata hii tu, kwenye jiji lote la Arusha tukahakikisha tunapata madiwani wote pamoja na mbunge pamoja na rais wetu anapata kura zote za ndio.
Kibuzo Senga Kibuzo ndiye mwenezi wa kata ya Sinoni. Mimi niwaambie wananchi wa kata ya Sinoni kwamba tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi sana siku ya kupiga kura, yaani asibaki mtu nyumbani. Uchaguzi ni kupiga kura. Ikumbuke kwamba hata wakati Nyerere akiwa rais wa nchi hii, baba wa taifa letu, tulikuwa na chama kimoja, lakini bado watu walihamasishwa kupiga kura. Kwa hiyo uchaguzi hatufanyi uchaguzi kwa sababu kuna vyama vingi, tunafanya uchaguzi kwa sababu ni utaratibu wa chama chetu ambacho tumejiwekea kwamba kila baada ya miaka 5 tunakuwa na uchaguzi, na hata mwaka huu pia tuna uchaguzi. Kwa hiyo niwahamasishe bila kujali kitu chochote, bila kufikiria lolote, wananchi wajitokeze kwa wingi sana. Tunahitaji watu wakapige kura, kura za Mama Samia zijae, kura za Paul Christian Makonda zijae na kura za Peter Inyasi zijae. Ndugu wananchi wakazi wa Sinoni, amkeni siku ya kupiga kura, kila mtu uje na mtu, usije peke yako. Kidumu Chama cha Mapinduzi!